Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV. Tunakusogezea habari za michezo zilizobamba katika kurasa mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Kubwa kabisa likiwa ni mechi ambayo imemalizika muda sio mrefu kati ya Simba na RUVU, ambapo Simba wameweza kuibuka kidedea kwa goli 4 dhidi ya RUVU Shooting ambao wameweza kuondoka mikono mitupu, yani wameondoka na 0 siku hii ya leo, ambapo mchezo ulikuwa na shamra shamra nyingi kutoka kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club ambao walitia motisha wachezaji wao na kuweza kufanya vizuri katika mchezo ambao Simba wameweza kuibuka kidedea kwa goli 4 na kuweza kujinyakulia pointi 3 katika msimu huu wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Kubwa kabisa katika kurasa wa Simba Sports Club kuna habari kubwa ambayo yenyewe inasema Bocco alejea na hat-trick dhidi ya RUVU. Bocco ameweza kuibuka kidedea na hat-trick zake na kuweza kufunga magoli 3 kati ya 4 ambayo yamefungwa na Simba dhidi ya RUVU Shooting. Habari hiyo katika ukurasa wa Simba Sports Club inaeleza kuwa nahodha John Bocco amefunga mabao 3 hat-trick katika ushindi wa 4-0 tuliopata dhidi ya RUVU Shooting kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC uliopigwa uwanja wa Benjamin MKAPA. Bocco alitupatia bao la kwanza dakika ya 3 baada ya kumalizia mpira wa cross uliopigwa na mlinzi Mohamed Hussein. Dakika ya 17 Bocco alitupatia bao la pili baada ya kumaliza pasi ya Clatous Chama kufuatia shambulizi lililoanza kwa mlinzi wa kulia Shomari Kapombe. Kapombe alitupatia bao la tatu dakika ya 36 baada ya kumzidi ujanja mlinzi mmoja wa RUVU akimalizia pasi safi kutoka kwa Chama. Inaendelea kusema habari hiyo. Kiungo mkabaji Sadio Kanouté alishindwa kuendelea na mchezo na kutolewa dakika 37 baada ya kumizwa na nafasi yake ikachukuliwa na Victor Akpan. Ikiendelea kueleza habari hiyo inasema Bocco alitupatia bao la 4 na kukamilisha hat-trick yake dhidi ya RUVU Shooting dakika ya 70 baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Mzamiru Yassin. Inaendelea kusema habari hiyo kuwa kocha Juma Mgunda aliwatoa Henock Inonga, Bocco, Joash Onyango na Mzamiru na kuwaingiza Mohamed Katal, Kennedy Juma, Kibu Dennis na Nasoro Kapama. Habari hiyo imeweza kuwa habari ya kwanza na imeweza kupamba ukurasa huu wa Simba Sports Club ikieleza kuwa Bocco arejea na hat-trick dhidi ya RUVU Shooting, ambapo siku hii ya leo imegeuka shangwe kubwa kwa wana Simba Sports Club baada ya kuichapanga mabao 4 RUVU Shooting na RUVU Shooting kuweza kuibuka na 0 katika mchezo huu ambao umeweza kumalizika leo pale kwa MKAPA. Usahau kulike na kusubscribe Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za michezo kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Tukutakie usiku mwema na usite kusubscribe na kulike Bugene TV ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za michezo kila wakati, kila saa. Asante.